Kwa mara ya kwanza katika Kenya, kaunti ya Mombasa itakuwa na njia ya kuweza kusomesha watoto wao kusomea udaktari. Siku zote watu walikuwa wakitaka kusomea udaktari, wanasomea udaktari wakiwa nje ya Mombasa. Sasa hivi tumeweka mkataba baina yetu sisi na Technical University. Mkataba huu ni kuwa tutawapatia nafasi waweze kufanya practical zao kama vile inavyofanyika university nyingine. Tutafanya ushirikiano na hii Coast General Hospital yetu. Lakini niliweka sharti moja, na najua Department of Education na Health waliitangaza hii tuweze kuchagua. Hapana jambo lolote baya kusema ya kuwa katika kaunti yetu hii ya Mombasa constituency ni 6. Tukichukua wawili kutoka Kisauni, wawili kutoka Nyali, wawili kutoka Jomvu, Mvita, Changamwe, Likoni na Mombasa nzima, wawili wawili, wa kiume na wa kike. Serikali yao ikiwa ni mtu ambaye ana uwezo wa bongo na ameweza kustahiki kuweza kusoma, lakini anatoka kutoka familia maskini, ni mtoto ambaye kwamba kwao ni mayatima, ni mtoto ambaye anatoka kutoka sehemu za maskini. Na mimi nitaomba kuwekwe jopo ambalo litakuwa sio watu wenye kujuana, liwekwe jopo watu ambao wataweza kwenda, ili mwaka huu tuchukue watoto 12, mwaka ujao watoto wengine 12, huo mwingine 12. Panapo majaliwa wakimaliza masomo yao tuweze kwanza kuwapatia assurance ya kuwa wataajiriwa na hii serikali yao ya county. Hii itasababisha jambo moja: mtoto wa maskini anaweza kuwa daktari katika mji wake. Mungu amjalie akiwa ataweza kusoma zaidi hapo mbele, afunue na afunue jamii yake na afunue na familia yake. Tukiwa tutaweza kuanza hii program, mwaka wa pili watakuwa ni 24, mwaka wa tatu watakuwa ni watu 36, mwaka wa nne watakuwa watu 48. Na mpaka amalize kuweza kusoma, akimaliza kusoma we take them on board, tuwapatie ajira hapa. Na hii yule mtoto ambaye kwamba mwenye kutoka mabandani, mtoto ambaye kwamba anayetoka katika sehemu ambayo hali yao ni hohe hahe, mtoto ambaye hana mama hana baba, anaweza kujua wazi ya kwa mimi elimu yangu nikisoma naweza kuwa daktari kwa sababu serikali yangu ya kaunti imeweza kunisaidia. Na sasa hivi mkataba wetu na Technical University ni watoto 12. Tutawachagua bora waweze kuwa na zile marks za kutosha. Lakini nimewarai kwa sababu nimeona demand ni kubwa sana, na nimewarai ya kuwabadilia watoto 12 tuweze kuwaongeza hawa watoto. Tutazungumza na wafadhili tuwasaidie hawa watoto ili hii Mombasa yetu isiwe kila siku ni story tu. Baada ya miezi miwili tunaanza kuchukua watoto wetu, wanaenda kusoma, wakimaliza kusoma wanafanya practical zao, wakimaliza practical zao wanakuwa madaktari, wanasimamiwa na serikali yao ya county. Wakimaliza kusoma, ikiwa wanataka kwenda kusoma mbele, mtoto wa maskini awe na usawa na mtoto ambaye kwamba atakuwa ni wa kitajiri.
Hii ni An-Nisaa TV.